Hii ndiyo Bsmart Television.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa 4 1922, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa Butiama mkoani Mara, pembezoni mwa Ziwa Victoria, kwa enzi hizo likiitwa Ziwa Nyanza. Mapadri wakiona akili yake kubwa walimsaidia kusomea ualimu huko Makerere, Kampala, Uganda. Akiwa Makerere alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia alijihusisha na tawi la Tanganyika African Association. Alikuwa ni Mtanganyika wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanganyika. Alikuwa ni rais wa kwanza wa Tanzania na kwa jina la heshima tunamuita Baba wa Taifa. Kwa hakika aliathiri kuliko yeyote yule. Ndiye muasisi wa itikadi za ujamaa na kujitegemea iliyotangazwa hasa katika Azimio la Arusha. Kabla ya kuingia kwenye siasa alikuwa ni mwalimu, na kazi hiyo ndio ilimpatia jina ambalo lilimkaa maisha yake yote. Kwanza aliongoza Tanganyika toka mwaka 1961 hadi 1964 kama waziri mkuu, halafu kama rais baada ya muungano wake na Zanzibar. Aliongoza Tanzania kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1985. Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao waliacha madaraka kwa hiari zao wenyewe akiwa bado anapendwa na wananchi walio wengi. Alipostaafu urais mwaka 1985 alirudi kijijini kwake kule Butiama. Uhuru tuliopata mwaka 1961 ndio uhuru tunaojivunia kutokana na nguvu zake binafsi, lakini pia katika harakati zake za kuwaunganisha Watanzania kuwa watu wa aina moja, na lugha yetu pendwa ni Kiswahili. Upendo na amani ndiyo nguzo tuliyoachiwa. Alipatwa na kansa ya damu, kitaalamu leukemia, tarehe 14 Oktoba 1999 aliaga dunia katika hospitali ya St Thomas mjini London. Hiyo ndio historia fupi ya jemedali wetu, baba yetu, mwalimu wetu, rais wetu, lakini mwanaharakati aliyepambana kuweza kuhakikisha kwamba leo hii Tanzania ipo kwenye mikono salama. Mungu aendelee kuilaza roho yake mahala pema peponi.
Tanzania, nchi yangu yapendeza, karibuni mwione sura yake yavutia kila kona, kwa maziwa na bahari, nchi kavu na mipaka. Tanzania, Tanzania, generosa sei, amore pace.